Kuna baraka ya vitu, material blessings. Kuna baraka ya vitu Ibrahimu alipewa, na mwingine Hezekia alipoambiwa tembeza mambo ya nyumba yako utakufa hutapona. Nasema haraka haraka kwa sababu ndiye mnajua, sio habari ngeni. Hezekia akajikunja, anamkumbusha Mungu alivyofanya. Sio maneno matupu, kazi alizofanya ni kujitoa. Bwana kumbuka, nimefanya moja na hiki na hiki na hiki. Mungu akakumbuka, akamwongeza miaka 15, akamponya na kumwongezea maisha. Iko baraka ya uponyaji hii physical hii mwili huu. Kuna baraka kupona na kuongezewa miaka ili ufae zaidi. Kwa kuna baraka ya uponyaji kwa Ibrahimu tumesema baraka ya vitu, lakini ziko baraka nyingine. Kornelio akaambiwa habari ya wokovu, baraka ya wokovu kwa habari ya kutoa. Dorcas yeye akarudishiwa uhai kwa sababu watu wanasema kwamba hii jamani, angalia na nini, alikuwa nani atakuwa anatusaidia. Sasa matendo mema yanafanya mtu Mungu akukumbuke. Dorcas akarudishiwa uzima kwa sababu anawafaa, anaifaa jamii. Wewe ni kero kwenye jamii. Sasa jamii, naomba mjini, naomba Mungu akuvune. Mchungaji mmoja aliwahi kusema hapa, anakuja ofisini kwake, kama ofisini kwangu pale kuna mshirika, sio washirika au mshirika amechoka naye, akaandika kimemo hapa, akakipeleka kwenye mlango, kimeandikwa hivi: tunaomba Mungu akuvune. Unaonaje, unaingia ofisini mkati, unakutana na memo hiyo imepitishwa kwenye mlango, anasema atakutana nayo, Mungu akuvune. Maana yake umewachosha. Wapo ambao wanashuka na mambo, hawataki mambo mazuri. Yule mchungaji yupo mpaka leo, maana yake kuna watu tu wakorofi ambao walichoshwa labda na mikakati ya dini, sasa Mungu akuvune. Kwa iko baraka ya uzima, unarudishiwa uzima kwa sababu umefanya vizuri. Iko baraka ya uzao. Yule mwanamke Mshunami ambaye aliwatunza Elisha, yuko Elisha wengine, kila akienda anawakaribisha, baadaye akasema hapana, hawa watumishi wa Mungu niwatengenezee mahali ili wanapopita wanakaa, wanakula hapo, wana nini, wanalala. Akatengeneza chumba. Alikuwa na uwezo. Hivi kwani mpita njia tunaweza kumtengenezea chumba? Maana yake mama alikuwa na uwezo, hakuwa na shida ya hela. Baadaye anamwambia hivi Gehazi, atendeleje huyu mwanamke afanyiwe nini? Hebu kamuulize. Alipouliza akasema hivi, mimi nakaa kwa watu wangu, hela yangu inatosha, sina shida. Lakini changamoto alikuwa nayo ni kwamba alikuwa hana mtoto. Baadaye akaambiwa kwamba mwakani mama utakumbatia mtoto. Usimdanganye mtu wa Mungu, mwakani akapata baraka hiyo. Kwa ziko baraka nyingi ambazo si tu kuomba peke yake, lakini kwa kutoa Mungu anafungua milango ya baraka juu yako. Kwa hatusemei tu baraka ya pesa na vitu, kuna baraka nyingi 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 nyingi. Hebu jifunze